Enda vi? Enda vino? Enda vi? Enda vino?
Asenango sina muye Casanova. Nikiuye uye kiki. Funenda kushukutula zo tindimiro. Baba. Malajuliwe. Kagaiko katafa. Wakilili. Mbona kaheri vivi kugula mifupa dukani?
Abo. Abo.
Kamego, Kamego, kamego.
abo.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, nani? Ahmed. Wapi Malitora?
Enda vi?
Wapi enda vino? Mary, Mary, uwe Mary.
Koi Anthony. Likoni. Chundi. Palani. Ndani. Magwaya. Ndani. Kabatha Kalume. Ye ni Katoi wa Kabata. Ni Katoi wa Kabata.
Ukamsikira to lakini.
Ricky Milodo. Anamaza panisha mafilingi hata ukala moto.
Haya, Ricky Milodo, wamwenga sana.
Aza panisha mafilingi hata ukala moto.
Ndio.
Kabisa. Wakala baba dzuzi.
Ni jamaa. Okay.
Baba. Dakika nazo ni 10 zinakatika baada ya saa 2, siku ya Jumane, ambapo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Matumaini geu pia kala ukasinda vinono na karibu ndani ya anga za Musenangu FM. Haha ni yeo na unopata kutapira 101.0 Kilifi, 102.5 Voi na pia maeneo ga Lungalunga, 98.7 Lamu, 92.5 Malindi na 99.5 baba Mombasa na viungavye. Mino ni Fatuma Chimenza, ni Toto Bomba.
Kabatha Kalume ni dzina ra kwangu hata kala kwenzi.
Nami ni Daktari Magwaya ndani ya Palani Tsuka ni mpaka kuche. Nafikiri mnanona tu rero.
Hakuna.
Mnanona, eh? Vivi yani ut'u dzibaki vivi, nini bagule gari.
Nani, eh? Mbona kino kidevu cha koma ni kiru?
Hebu hurira. Fatuma, nendza nigule gari.
Gula gari.
Eh?
Gula, gula.
Ut'u ambao nendza mnisaidie tu. Yani mkale mndanieleza pesa za kugula gari ndazipata.
Hai.
Sasa unaenda kugula gari. Unaenda kugula gari, pesa kwa ndo sababu. Lola. Aha, no, like, ala benki ya. Fala ino tuwe. Tosa.
Anakuchenga gari.
Tosa mkono wa suti ambayo hii suti ya kwako hii. Tosa mkono wa suti, halafu kufunge na kafungiro. Ile kungine kwale wazi, visho kitali kwenye vi. Uyenda kubola, yani, chore mumu wo, sokala unaona kare uwe hakai watu mgara kama kona. Kuyongere maloha. Ngere maloha ukare uka. Kote kufunga ngare ro makasha. Na mungere haka.
Na mimi ndengenda pata so pesa nasi wala muke gari ndaima ima. Kwanza tsindzi kugula gari kwa sababu yanu na maya Kabata.
Ai.
Yo gari ambayo undegula uwe Kabata. Ama undegula uwe kama miaka 7 idzayo. Vivi kuna Mjapani unaisuhira tu, unaivirika tu, unaisuhira, unadzoigule mbivi, wambwe mbivi yakuko.
Mimi nenda gula gari boni shavi yo, mibaki vivi.
Haya, lakini yo plani bwana kwambira ukala ngovi yo ukazole vara. Samia yuna sukuma gari mbwe kachorwa botse taivi yo. Haya, tamkira kala kwenye awamu hiyo ya kwanza, sino nakuwa ambao katulukira siku ya rero, na pia nafasi hiyo kala unaweza kutangira. Awamu ya viri, ndo kala unapata pia chikwehu, awamu ya hau njira magogoni, na awamu ya mwisho, undakala unanjira kwenye rome. Haya, mwenga kwa mwenga ulole, kunani leo.
Moro ambao mimi udzaniguta kitswa cha habari cha kwangu mimi lakini. Udzaniguta kitswa cha habari cha kwangu mimi. Ni kilongozi wanji kahi za dembwe ra taifa ambaye anaifwa Dr. Amos Kimunya. Anamala Akenya masikale na wasiwasi kuhusu kwangezeka kwa kawedzia, yaani deni ra kitaifa na badalaye majali zaidi maumizi ga mikopo ya serikali. Yaani deni linaongezeka, lakini vo mwanatsi uhurire ambe, No sindakala na wasiwasi.
Msijali. Kimburu mwana unauka, lakini unambo uhurire.
Wakati kumbukira kukala iyo pesa iriyo na ro deni riro, be muriheni hani?
Niye mwanantsi. Oh, kwanza ta ushuru wenye katoswa.
Adzamba kukala ni wajibu wa serikali kumala pesa zaidi ili kuzitengezera miradi ya kiuchumi ambayo indasaidia kurula maisha ga mwanantsi. Why? Okay? Mbunge iye wa Kipipiri adzamala anatsi kuridhishwa ni maendeleo garigo ganambalana na pesa za mikopo badala ya kulaumu kwangezeka kwa deni ra kitaifa. Mukopo, no muradi udzotengeza uwe mino siwona. Siwona wo muradi.
Ndio.
Lakini we unamba mino nikala ni toko rapo. Nikaroma madhe kakishu. Ukala miroho ina kutoka namba. Madhe, madhe. Hata mwisho wenda, kana mut'u. No gari kwa na gari hayu. Alafu adzaamba, adzasisitiza kukala kakuna haja ya kukala na wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa deni la kitaifa, idzaho mikopo iyo inahumika tototo kuendeleza sekta tofauti mumudzi. Kimunya deni.
Haya, msikire.
Ndo dzinaririshi. Ngara iwe unambira hani?
Miradi.
Were anambira hani ho? Na mut'u adzakala anamulenga. Kwa sababu moro uwo, anaamba kudima kwamba kala unangiza stima, unajenga stima tuwani, gonye mula mura stima uko. Ana mut'u adzamulenga kare hapo. Iye adzamba kala, hasi, atomara issue hii ino, riswa la kisiasa. Lakini yeye nde mwanasiasa wa kwanza zaidi na siasa. Kwa sababu zamanya kare kwa lenga.
Abe mwanasiasa ndi wa kuhakana na atomwe ukatsamanya.
Haya.
Na mimi nizikala nendza niambe kukala tsendzi kuhakana mut'u, sina siasa ya kuhakana mut'u, lakini nendza niambe, kale mut'u ni muzuzu, k'ambirwa nani? Kale yuno Kabatha ni muzuzu, unaambirwa ama k'ambirwa?
Akalabizwa kare.
Adana ukala kare. Kwa mara ya firimbi, lakini una. Haya. Kimunya adzakala akinena wakati adzavugula mbora ya 37 ya manaifa hasibu a umma, ICPAK, Mombasa. Lakini swali ambalo mimi ninalo kuhusiana na moro huu. Unakubaliana na mulomo wa Kimunya kwamba anatsi manav̱irya kuridhika na miradi iriyo inaroromwa ni serikali badala ya kulaumu? Mana hata, mana, okay, serikali idzakopa ndio, yatengeza muradi. Lakini muradi hangine, nahambe ni kisima kidzatsimbwa. Chatsimbwa Tana River, mino tasawura Tana River sasa kushoka. Mino ni Kalule. Haya, afaidika ni mut'u hai?
Tana River.
Mino sipata madhi. Ho nda cha kulaumu.
Ndalaumu. Mauna bakala maendeleo kavya kwa njina
kwa kuko mino sigapata hano. Vikara nda cha kulaumu. Na kwenye isitoshe, wo ushuru ambao unatoswa mimi wa kurihira deni. Unatoswa watu wako, okay. Unatoswa hata mimi.
Kabisa.
Vikara nidzatoswa, nidzarihira deni, deni ambalo sema ya roho mino kina muna ya. Nere mut'u adzahala mukopo kwenye, adzahala mukopo kwenye, kwa mebe unamanya. No, nakomenya kwenda hayo mukopo, hala mukopo, be mino mana hala mukopo. Vikara vi mana dai. Makana cha kwa rihiwe. Nimboze pesa kwa nikarihe.
Kabisa. Na kila mwenga unatoswa ushuru, ta ye mechisi ko mudzi. Achenda achigula peremende.
Ushuru.
Unatoswa. Unga, unatoswa.
Na wo ushuru ukitoswa kala udzakusanywa na serikali, unav̱irya uye. Uye weza kutengeza noni?
Maendeleo.
Haya vikara, uweza kwenda kopa kuko. Serikali udzakopa, lakini miradi udzakala kurya, kurya, kurya ho hangu mimi chizi cho nenwa hani Elizabeth. K'audzanifikira. Ndaricha kulaumu.
Aya, dzulu ya story hiyo tauzinudhi. Mbunge wa Kilifi. Ya, mbunge wa Kilifi North, Owen Baya, yudzahidi kuwasilisha mswada bungeni ili kujadili kuhusu matokeo mabaya ga mtihani kahi za kaunti ya Kilifi. At'u anachana gwa sana Kilifi.
Amba.
Baya unadai kukala kuzorota kwa elimu eneo riro kusababishwa ni maafisa ga elimu na alimu ambao k'adzangwe kuhitimu. Hebu mwike kwanza.
Hangwe?
Unambokala, yani anachana gwa lakini kisa ni alimu na wabomu wa elimu.
Ambao?
Ambao k'adzelewa, yani K'ana viratu vyeti kamili, k'adze kuhitimu.
Una msikire mwanzo.
Hiyo ofisi ya education, yule one officer, yule county education director. The rest ni watu wanaokota hapa, wanaokota hapo. Huyu amekuwa mwalimu wa nursery, analetwa tena supervise secondary schools. Huyu amekuwa mwalimu wa primary school, ameenda amefanya degree, analetwa aje sasa yeye ndiye ana supervise walimu wa secondary school. While in other places you have really qualified officers who supervise education.
Kauli hiyo idzungwa mkono ni baadhi ya vyazi ambao asisitiza haja ya idara iyo ya elimu kaunti iyo kwika mikakati ambayo indahakikisha kukala anafunzi anahendatu kahi za masomo. Akilongozwa ni Frank Thoya, avyazi ao ahimiza vilongozi kushirikiana na gwirizi dau a elimu ili kulamula changamoho zizo. Thoya, ushirikiano.
Haya, kwanza mse Thoya alafu ya sambe baada babo, na mekwa biroro rangu.
Umuze swali.
Kumekuwako na ulegevu fulani katika Ministry of Education katika kaunti ya Kilifi. Kwa hivyo hii imechangia pahali pakubwa. Supervision ya Kilifi County kwa hizi mashule haikuwa sawasawa.
Tuko na kazi kubwa kaunti ya Kilifi ya kufanya kwa sasa, tujaribu kuichukulia elimu kama kipaumbele. Venye watu wanavyochukulia siasa.
Wasikira ko?
Nasikira.
Kipa front.
Kipa front.
Lakini najaribu kufikiria.
Ehe.
Yuno mwalimu ambaye k'adzahitimu. Mana unamanya hata kala udzambwa ukatengeze kibarua hat'u. Lazima undamwaza na ut'u fulani, ut'u fulani, ut'u fulani.
Kabisa.
Akala kwa ni gharama karatasi. So kona nyesa kala washoma hata wahitimu.
Kabisa.
Mwanzo siku zizi ni kala lazima kala na noni. Hata alimu a nasari mana malikana TSC namba.
Namba.
Kumaanisha kala adzapasi shukuru adzahendadze?
Adzakira.
Vikara, elimu hukiilola upande mumwenga, hundalaumu alimu na maofisa. Lakini elimu inahusisha at'u anji.
Kabisa.
Muzhazi, ye mwanafunzi mwenye.
Mwanafunzi ndio mchezaji.
Mwalimu na maofisa. Vikara kidzakala muhoho dzamup'a uhuru hata kushoma kashoma. Wenye ukamba kala ofisa k'ahenda kazi ya kwako. Ye ofisa adza skuli adzahende, adzakeresere mtihani. Mana shoma ndiye mwanafunzi. Mufundishi ndiye mwalimu.
Kabisa.
Vikara muhoho mo klasini, dzana, wakwenda chesa mabuluni. Sawa, eh? Vikara muhoho akili napiga noni?
Kadi, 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 kadi,
kado, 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 wewe kuna nafundisha.
dogo ra jani,
Dogo ra green ndani ya makilini. Dogo ndani ya makilini. Mwalimu anafundisha, kana bura kitu. Unaona pala maofisa.
Hata. Alafu sasa, ama pengine analenga alimu arambwa anandikwa, mambo ni BOG,
mayo watu. Siku zitakako kahirwa alimu.
Ama PTA.
Nalola, hata walimu mario belola we, kwa mfano, Fatuma. We vikare, we ko mwalimu ba. Ko mwalimu, kudzashomera walimu. Lakini hapo kwa mfano udzaajiriwa ufundishe klasi cha kwanza. Unashinda kufundisha?
Awa, nafundisha.
Mana amba, kuna mwanafundisha kutoka kwako, lazima ushome cho kitabu mwanzo, hata ukielewe, ndo kaende.
Na ninaamini pia hata kama ndandikwa ni walimu aho kuandikwa mbona gomba mimi, ambao anandikwa ni makubaliano ga viazi na ni na alimu na skuli yenye, na skuli yenye. Pia ni kukala ni mtu ambaye uwezo nao.
Kabisa, na siku hizi ni marufuku kuandikwa mtu ambaye k'ana TSC namba.
Ehe, na ana manyo sambi wa echuso. Sambi kwa kumaanisha kala, mage natamkira kuna wakati ambapo alimu anji sana bidi avia kasomere. Aho ambao
untrained. Tu, ehe. Wopinde.
Awiya sana yenye mpaka nafikiri vingomba vya sidhani kala kuna mwalimu ambaye.
Swali rangu, swali rangu. Mulomo uno wa mbunge yuno Owen Baya unaukubali kwamba maafisa a elimu, hamwenga na alimu ambao k'amandza kuhitimu, ndo chausa cha majibu mai mai ga mitihani, sana sana ya kitaifa, ku kaunti ya Kilifi?
Ehe, na wambira mana.
Ama una sababu ingine ya kwadzana kiana gwa wambirere usaidiane pia baba.
Mana ulola, najaribu kufikiria Kilifi, mana mino besiricha Kilifi na Kwale. Kwamba ni majirani.
Ndugu mwenga.
Kwale ni kuno kukirwe, kuno kugwegwe. Inamaanisha kala maafisa kuku wa elimu manahenda kazi, kuku k'amahenda. Na kala k'amahenda tatizo no.
So baba. Mana ni wabamvyere na washimi.
So baba.
Una shida wewe. Ni mwana tangazimina wao.
No, kala hata Mombasa ho makira. Ana ho maro kira, ana Mombasa makizoni no.
Nara wakala na bwabwa nini?
Nara kwa kuna mabwana kwa sababu ya no. Na isitoshe, mwanafunzi ama we mudamu bokisha makala umubomo kila za kumala. Ndo unagwira haraka zaidi kuliko wewe mwautiti.
Mbele.
Na kuku Kilifi ndo murongo mbahe were no atumia miaka 19 ho.
Na kwamba sana maana kuna wakati pia yambwe ndio sababu yo kalangwe anagwa sababu anasoma na vyere unatamkira Akwanza paka chirehani leo zariro kalala.
Ulo ulongo. Ulongo. Wakutsagwira akagwira kare. Ausema wala kwa sababu ni mutumia akagwira. Mbona sema kuna ngine mara ya skuli mara were makira la ya tsini elimu rehenda bule makera.
Akiuya.
Makiuya. Were makwenda malani, were makwenda makazazi.
Hai, na yaenda atengesa tu byanjini.
Ana hona kengana.
Haya ni sawa sawa, mada kesho tatu na katika bado shere nawe tuna bado shere na manje ya kukwambira, lakini kwa sambi hala simu hiyo ukale pia nawe undaweza kucheza loto kwa sababu una nafasi ya kushinda hadi shilingi milioni 25 usiku wa rero.
Habari yenu?
Takutaka draw mwanamke kaendeka mwendo saa 10 na kule nje na mwenda kalako sane. Unaona? Na draw hizi zinaendeka kila Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi, Ijumaa na pia siku ya Jumapili, hii ya milioni 25. Na kuna laki za 25 pia ambazo ziwapo pia kila siku ambazo zinashindana. Ndio maana unakuta kala kuna watu wengi sana ambao wanashinda. Unaweza kulangua kukuta watu karibu 200 akaorodheshwa kala shinda na bashinda viwinya. Hala simu hiyo njira kwenye menu M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill 777000. Alafu kwenye nafasi ya account msenangu, alafu huma shilingi 50 hadi shilingi 1000 undakalo kwa gamala kako. Usubirie tu muda ukala mshindi. Tuzidi
Na loto.
Haya. Mara mwingine. Mara mwingine. Ni huyo mkulu wa polisi hapo Pwani ambaye anaitwa Paul Ndambuki, yani mkulu wa jeti. Adzao nyara akisiwa au gafukiratsi. Aswahili makama ni ubakaji.
Mzungu kama ni rapist.
Akiamba ikibidi mandalashwa dhamana ni polisi. Yani akala akingira kuro ndani, kalapewa nafasi yosi kala be, kala ni kesi be, kala ni pigirira konze. Hapana. Anaamba kukala baadhi ya adhevekwa ama ao akisiwa, era Swahili maambazho, madzakala makichimbira kamare baada ya kurichirwa kwa dhamana. Yani Magwaya udzagwirwa na kuku, udzarikwa ndani. Udzambwa be yu Magwaya hundamurichira, hundamup'a dhamana kwa sababu ni haki ya kwako upate dhamana. Lakini akale siku fulani adze kesini. Udzambwa bondi shilingi 20. Na were tha una 50 mfukoni, udzamboza ukajirwa change. Udzakwenda kwa ufuri, unatharizwa kesi ya wakati wa ino kesi ukala undakudza. Wende udzarya masavi na kunonekana kaheri.
Hata mimi na mitsuya.
Chendo shipatikana, unapata adhabu mara zaidi. Na usikire mwanzo.
Ai.
Wale watu wanajua hata ile inaitwa beli ya polisi hatuwapatii, huwa tunawapeleka kotini. Bila mara mingi wakipatiwa hizo bonds hawarudi, wanatoroka. Kwa hivyo nahakikishia wananchi, makosa kama hiyo tunaipatia uzito na hata tunashirikiana na mahakama tuone haki imefanyiwa. Ile watu wanajua watu wanafanya hivyo ama wamekuwa wamedhulumiwa, wakuwe free, wakuje polisi.
We, wakuwe free, wakuye.
Wakuje polisi.
Wakuye, we. Kazi kuje.
Wakuye. Wakuye polisi. Mara mingi huwa wanasikiliza mzee nangu hivi.
Mbondi ya polisi. Kale ni police bond. Mbondi ya polisi ni manya mbondi.
Ni bondi amba. Lakini bai, naenda gago kweli ukala lafiwe. Aba ina ganeza kupungua gaga.
Kweli.
Lakini ano mabakao ni ani hani?
Yaani ni viuna ni
mana dza mimi, lola dza mimi. We, dza mimi ambaye na mulatso wa kunguni. Be nikavihenda. Ndani.
Na leo bondi kuipata.
Lakini Magwaya kwa sababu ana vipeni vipeni. Ajina fakurya. Anamuhoshe polisi, anamutinye polisi hivi, ana polisi anamuhendera. Vikara anamanya, anamba vikara ngoja ndapiga kura urichirwe, lakini ukichirwa ndo naye.
Kukonze konze.
Naona ne aho Flamengo. Kwa malayo. Makaona ni kuko mapige madzai, gonya ng'ombe hagwira cha kwako.
Na mambo ni mairi, kuna kuhoshwa polisi na kuna kuhoshwa mbwa ye mbakwi. Magamanya.
Mbakwi ni uvi.
Bana hoshwa kwa kupewa zo pesa bukoshwa.
Yani, maindo gatsa kwako, iye che bakwa. Hata na ipesa nje ananyamazishwa naye.
Anatoiwa na yakahoshwa.
Anaambwa bwana, no gamanyi, no gamanyi Gana baba
mbaye.
kinyumbani.
Hata kura tunakuga chifika na tushaelewana kule.
Kabisa.
Unaona? Ndio gago sasa. Gana sira rero gano.
Haya. Adzamboza onyo kali kwa makundi ga mabedui genye nia ya kutatiza ama shabaha ya kutatiza usalama. Hata vizho adzamba kukala k'akuna kundi rorosini ambaro rinatatiza usalama pwani. Unasikira kazi?
Wa.
Unasikira kazi?
Nakasikira.
Nasikira.
Haya, heri bai, musikire kaheri, ndamuke makundi.
Wacha niseme saa hii hatuna makundi ya kusumbua watu, na kama itakuwa kila wakati sisi tunakuanga imara kupambana na watu wakitutenda, na hii haitakuwa, tutahakikisha kama si maafisa wa polisi, kila mtu amelindwa na sheria.
Sikira kazi hiyo. Haya.
Hai. Adzanena gago mutsana wa rero, adzakala ofisini mwakwe. Lakini najaribu kuusa, kwanoni yuno mut'u akale adzagwirwa bondi, ama adzagwirwa dhamana ya polisi ende kamani? Ni kukala anendahi? Na kwanoni k'auya, na kala k'auyire, je, anamalwa? Hebu at'u mananyamala vizho, kwa sababu manamba, be samba tai, yere baba tari mwana wa Fatuma, na manya hebu mna Fatuma tasimuelewa.
Vavo ba.
Yere ba kwani Magwaya, abe Magwaya samba ni ye kare. Una na ni hani yuno wa kulaumiwa? Yuno wa kulaumiwa kwa kung'amika kwano, azaze kwano.
Achimbiraje wo makosa kubaka.
Baada ya kuja kwa dhamana, ni hani? Na ni hatua hiyo ambayo nadima hangine ikihalwa, makosa gakandakala kwa heri. We.
We, mambo ni mafu. Na pia kwa haraka haraka tu, idara ya usalama eneo bunge ra Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ikaripoti kupungua kwa visa vya ajali za barabarani kwenye eneo riro. Na kulingana na kamanda wa polisi eneo riro, Mwene Ezekiel Chepkwony, anamba karibia visa 18 vya ajali zizo vikaripotiwa mwaka ini uchilinganishwa na visa 30 mwaka uriotsapa. Na pia akamba kukala hali iyo ikatsangirwa ni hamasa ambazo zinaendelezwa kwa enyezi a eneo riro kwa ushirikiano na adau mbalimbali. Na pia kamanda iyo polisi akamba kukala ajali nyinji zikakala zisababishwa ni enyezi ambao wanashatuka sheria za traffic. Na akamba kukala ama anahimiza asafiri manaumira barabara eneo riro kuzingatia kanuni na sheria zosi za idara ya traffic ili aepuke ajali zizo. Hongera sana kama zikapungua. Maana we,